School in Kajiado County can now learn in safe space after years of open ground exposing them to wildlife and wandering livestock. The school now has a fence, a gate and a protected water tank. The new infrastructure, which is a community-driven infrastructure by Face of Kenya, aims to create a safe space for learning. School officials say that the project will protect school facilities to reduce wildlife invasion. During the handover of the project, a tree planting exercise was also carried out to make the school greener and more sustainable.
Tumekusanyika hapa leo kusherekea kuwa na fence shuleni, kwa sababu mara mingi shule imekuwa hatuna fence na wanafunzi wanakuwa kwa hatarini kwa sababu ya wanyama wa pori ambao wanatembea hapa na pale, hata pia wanyama wa nyumbani wanapatwa katikati ya shule. Hata wakati walio watoto wanafunzi darasani inakuwa tisho, inakuwa shida, wanakuja na makengele kule shuleni wakati walimu wanafunza. Kwa hivyo leo tunashukuru Mungu.
Na hiyo cohesion. Okay? Sisi tunashikiliana na kila mmoja, na hiyo ndio kazi moja ya Face of Kenya. Unaona ni fence tumeanza nayo. Bila hii fence, ng'ombe zilikuwa zinapita huku, wanyama, hata ukipanda mti imekuliwa. Ukipanda miti hapa itagrow vizuri, na tutarudi hapa tuone miti na tushukuru Mungu. Who knows, very soon hii place itakuwa green. Tutapanda nyasi, tunyunyizie maji na ikuwe mahali pazuri, ikuwe kama Garden of Eden. Sawa sawa.